Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasema the spiritual man. Kwa Kiswahili tunasema ni mtu wa rohoni ama mtu wa kiroho. Mtu wa rohoni. Mwanadamu ameumbwa katika sehemu tatu. Mwanadamu ana mwili, mwanadamu ana nafsi, mwanadamu ana roho. Na katika hivi vitu vitatu, kitu kinachoweza kubaki milele kwa mwanadamu ni roho peke yake. Mwili na nafsi, Biblia inasema naye Mungu akampulizia mwanadamu pumzi, naye ikawa nafsi hai. Kwa hiyo mavumbi yalivyochukuliwa, nafsi ilikuwepo lakini haikuwa hai. Alipopuliza, alipoweka roho, automatically nafsi ikawa activated, ikawa iko hai sasa, inatembea. Manake roho asipokuwepo, ile nafsi inakuwa sio hai, imekufa. Na mwili ni lijumba ambalo limebeba nafsi, imebeba na roho ndani yake. Kama gari, gari ina engine, lakini mara nyingi ni mara chache sana sisi kuosha engine kwa sababu haionekani. Tunaosha bodi kila siku. Kuna watu wana budget ya kuosha ile bodi ya gari, lakini hawana budget ya kuosha engine kwa sababu engine imefichwa. Lakini gari ni engine. Siku ukiondoa ile engine, ile gari haifanyi kazi. Itabidi ukaitafute engine nyingine ili iwekwe ndani ya ile bodi ili iweze kutembea. Kwa hiyo sehemu ambapo unatakiwa kuwa careful kwenye gari lako sio bodi, ni engine, kwa sababu bodi inaweza ikagongwa, lakini kama engine inatembea, gari linatembea. Lakini engine ikiungua ama ikipata hitilafu, hata kama bodi ni nzuri, gari lile bodi ni la thamani, hiyo gari haiwezi kutembea. Kwa hiyo inatakiwa ulinde sana. Ndio maana kila baada ya kilomita kadhaa unatakiwa ukabadilishe oil, ukasafishe injini yako ili isiweze kuharibika. Kwa hiyo kama injini ni ya muhimu sana, inatakiwa uwe makini sana. Kama unalitaka gari lako likae muda mrefu, uangalie sana injini. Na hivyo hivyo, ili uweze kuoperate vizuri kwenye hii dunia, ukitaka kuishi vizuri, ukitaka kuwa na maarifa yaliyopitiliza, ni lazima injini yako ambayo ni roho ambayo iko ndani yako uilinde kwa kiwango kikubwa sana. Mtu anayetembea rohoni akiwa mwilini ana matokeo mazuri na makubwa kuliko mtu ambaye anatembea mwilini lakini rohoni amekufa. Na nitakuonyesha Mungu alipotuumba, kitu cha kwanza alituumba nacho ilikuwa ni roho na sio mwili. Nifungulie Mwanzo 1 mstari wa 27. Leo nani atasoma? Tabii Dennis unisaidie. Mwanzo 1:27. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 na 27. Uone kitu cha kwanza kabisa Mungu baada ya kuwa anaviumba vitu vingine, siku ya sita alifanya nini? Karibu.
Mwanzo 1 mstari wa 26 na 27. Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamke na mwanaume aliwaumba.
Anasema mstari wa 26, anasema, anaanza
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini.
hapo hapo, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Maana yake Mungu siku ya sita, wakati anaendelea kufanya vingine, anaumba vitu vingine, Mungu hakuwa peke yake.
Mbinguni kulikuwa na viumbe vingine vipo pamoja na Mungu. Na Mungu ilipofika siku ya sita akasema, na tuumbe mtu kwa sura na kwa mfano. Shika sana sura. Kwa Biblia ya Kiingereza imetumia neno image, na Biblia ya Kiingereza imetumia neno creation. Natamani mtu angekuwa na Amplified Bible ya Kiingereza iwe nasemaje, sijajua nani anayo. Lakini alipokuwa anaendelea na shughuli zingine katika nafsi zake, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, akasema hivi vyote tunavyovifanya havitakuwa na maana kama hatutamtengeneza mtawala ambaye atakuwa ana sifa zetu. Mimi Mungu nina kila kitu, lakini hivi vitu ninavitengeneza viweze kukaa duniani. Lazima nitengeneze mfano wa mimi atakayeweza kwenda kuvitawala. Huyo mtu atakuwa ana sifa zangu mimi, na huyo mtu atakuwa ana mfano wangu mimi. Na kwa sababu ya mfano wangu na sifa zangu, automatically nitakapomweka tu duniani, samaki watamtii, ndege watamtii, viumbe vyote vitamtii, ardhi itamtii, kwa sababu huyo mtu ana mfano wangu mimi, na mimi ndiye niliyeumba. Kwa maana nyingine, hata yeye amehusika kuumba, kwa sababu ni mfano wangu. Na Mungu, mstari wa 27, Biblia inasema akamuumba mwanadamu. Ukisoma King James anasema God created a man. Kwa hiyo Mungu akamuumba mwanadamu, na huyo mwanadamu aliyemuumba ndani yake kulikuwa kuna watu wawili. Ninamzungumzia mwanadamu ambaye yuko rohoni, hayuko mwilini. Mstari wa 27 akasemaje?
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Akaumba mtu. Ni mtu aliyeumbwa na Mungu, ambaye huyo mtu, endelea.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Kwa hiyo mwanamume na mwanamke waliumbwa wote siku moja. Na nitakuja kukuonyesha nani alianza kutoka. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho wote waliumbwa kwa mfano wa Mungu na wote waliumbwa siku moja. Kwenye nafasi ambayo Mungu anatuangalia, hatuangalii kwa madaraja ya jinsia zetu, kwa sababu wote tuna sifa inayofanana mbele za Mungu. Kuna watu wanasemaga kuna kazi za Mungu hawafai wanawake kufanya, kuna upako wanawake hawatakiwi kuwa nao. Mbele za Mungu wote tunastahili pamoja. Ni juhudi yako tu ya kumtafuta Mungu, kwa sababu kinachoongelewa hapa, Mungu ni roho, Mungu sio mwili. Ndio maana Mungu hapa hayupo. Ukitaka kumtafuta Mungu umtafute, umpate, ila Mungu yuko katikati yetu, anakaa katika roho zetu. Kwa hiyo wakati Mungu anaongea mstari wa 26 na 27, anaongea na tumfanye mtu kwa maana ya rohoni, sio mwilini. Ukiniambia umwelezee Mungu anafananaje ama na sura gani ama na umbo gani, huwezi kunielezea, kwa sababu hakuna aliyemuona Mungu ana umbo gani. Mwingine anasema alitokewa na Mungu kama moto, mwingine alitokea na Mungu kama mwanga, mwingine alitokea na Mungu kama kitu gani. Anabadilika kutokana na nature ya sehemu husika. Kwa hiyo Mungu anamuumba huyu mwanadamu akiwa katika fomu ya rohoni, sio mwilini. Na alipomaliza kuwatengeneza, kuwaumba katika roho ambao wanafanana naye katika roho, ikaja hatua ya pili. Roho haiwezi kuishi duniani. Nikikuuliza nionyeshe roho iko wapi, hamna mtu anaweza kunionyesha roho, lakini unaweza ukanionyeshea matendo ya roho. Kwa hiyo Mungu akatafuta namna ambavyo roho inaweza ikakaa duniani, sio mbinguni, ikae duniani iweze kutawala samaki, ambao hao samaki nao wametajwa rohoni, wametokea mwilini. Ukisoma Mwanzo 2 mstari wa 7, Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 7.
Mwanzo 2 mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Unaona? Kule kwenye Mwanzo 1:26 na 27 Mungu alimuumba mwanadamu, si ndio? Na hapa tena anamuumba mwanadamu. Kwa hiyo aliumba wanadamu wawili. Biblia ya Kiingereza kwenye mstari mlango wa kwanza inatumia neno creation, alafu mlango wa pili inatumia neno formation. God created a man, God formed a man. Kwa hiyo mlango wa pili Mungu anachukua mavumbi akawekwa mtu, akatokea Godfrey. Ila Godfrey, kusudi la Godfrey kuumbwa haya mavumbi sio haya mavumbi yajiendeshe. Kuna injini ambayo imeshatengenezwa miaka na miaka iko mbinguni, ikawa inatafutwa bodi ambayo itabeba ile injini ili ile bodi iweze kufanya sio kama inavyotaka yeye, ila kama ile roho inavyotaka roho. Kwa hiyo Mungu akachukua mavumbi akayatengeneza, alafu Mungu akapuliza. Na Mungu alipopuliza aliiachia ile roho ya mwanadamu ambayo aliitengeneza siku ya sita, ikaingia ndani ya yale mavumbi, ikawa nafsi hai. Huyo mtu akafungua macho, akawa anaishi. Akamuumba Adam. Baada ya Adamu Hawa akatokea. Baada ya hapo Mungu akaumba tena Adam na Hawa. Bodi zikawa zinajitengeneza zenyewe, ila engine lazima atengeneze Mungu. Kwa hiyo Mungu akaiachilia roho yake ikakaa katika haya mavumbi, akatokea mwanadamu. Mwanadamu akaanza kutawala hapa duniani. Lakini principle, anayetawala sio mavumbi. Anayetawala nini? Ni roho ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Kwa hiyo kiuhalisia ninayoongea hapa sio mimi. Kuna mtu ambaye haonekani yuko ndani yangu. Yeye ndo anayesema sema neno gani sasa hivi. Yeye ndo anayesema nyosha mkono. Yeye ndo anayesema kimbia. Yeye ndo anayesema tembea. Na kwa sababu hiyo mtu wa ndani ana nguvu kuliko huyu unayemuona nje. Na mtu wa ndani hana mahusiano yoyote na asili ya hapa. Ila mtu wa hapa hupambana na mtu wa ndani aonekane ni wa hapa. Kwa hiyo Mungu kuwasiliana kwetu sisi na yeye haiko katika huu mwili, iko katika roho ambayo imekaa ndani ya mwili. Na kwa sababu Mungu ni mtawala, Mungu ndiye muumba wa kila kitu, anatamani alivyo yeye na sisi tuwepo hivyo hivyo bila kufuata huu mwili, ila tumsikilize yeye. Na watu wote waliofanikiwa ni watu ambao walikuwa wana uwezo wa kumsababisha mtu wao wa ndani ambaye ni mtu wa rohoni kuweza kuwa na nguvu katika mwili. Na watu wote walioshindwa ni watu ambao walitaka mtu wao wa nje awe ana nguvu kuliko mtu wao wa ndani. Sasa twende taratibu. Nilikuwa naweka foundation ya somo ili tuweze kumuelewa mtu wa ndani na wa nje. Kwa hiyo ulipokaa wewe, mmekaa watu wangapi hapo? Mtu wako wa ndani anasemaje? Beatrice, mtu wako wa ndani anasemaje? Kwa hiyo mtu wako wa ndani yuko tayari kukusikiliza, lakini mtu wako wa nje hayuko tayari kusikiliza. Anawaza mambo mengine tofauti ya kidunia. Mtu wako wa ndani anataka ashibishwe. Nataka tujifunze mtu wa ndani na namna ya kumactivate mtu wa ndani, alafu uone vitu vyako vya nje vitakavyokuwa rahisi pale ambapo utakuwa una uwezo wa kumsababisha mtu wako wa ndani kukusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda case by case mpaka tufike mwisho. Tunaanza na mtu anaitwa Musa. Case study yetu ya leo. Musa akiwa anawaondoa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri na walikuwa wanaelekea Kanaani. Na tuangalie Musa ambavyo Mungu aliweza kumtumia na kuongea naye, na namna Musa alivyoweza kumactivate Musa wa ndani kuweza kumshinda Farao.
Na sisi katika maisha yetu ya kawaida, namna gani tunaweza kumactivate Godfrey wa ndani aweze kushindana na Farao? Fungua na mimi Kutoka 14, tutasoma mistari mingi mingi, lakini tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 3. Alafu tutakuwa tunaendelea.
Kutoka 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahirothi, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal Sefoni. Mtapanda mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema katika habari ya wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli walitoka Misri. Na wana wa Israeli walivyotoka Misri, Mungu alimtuma Musa akawatoe wana wa Israeli. Na Mungu alikuwa anaongea na Musa na kumpa maelekezo yote Musa, sio kundi zima la wana wa Israeli. Kwa hiyo Musa ingawa yuko na wana wa Israeli, lakini Musa kuna kitu cha tofauti anacho ukilinganisha na wana Israeli wote. Mungu hakusema na kila mtu katika kundi la Israeli wote. Mungu alimchagua Musa kusema naye. Na kwa nini Mungu anasema na Musa? Anasema na Musa kwa sababu Musa alikuwa ana uwezo wa kumuona Mungu rohoni. Mungu alikuwa anaongea na Musa. Kwa hiyo Musa alikuwa na uwezo ku activate spirit yake kuweza kumsikia Mungu. Kwa hiyo mara nyingi Musa ili akaongee na wana wa Israeli, ni lazima Mungu akitaka kuongea na wana wa Israeli anaongea na Musa, Musa anaenda anawaambia kile kitu ambacho Mungu amesema. Maana yake sio wote walikuwa wana uwezo wa kumsikia na kumuona Mungu, ingawa ni wanadamu. Kwa hiyo Mungu aliamua kumchagua Musa kuanza kuongea naye kuhusu safari ya kwenda Kanaani. Na akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli warudi na kupiga kambi mbele ya Pihahirothi. Maanake kuna eneo walishafika, lakini Mungu akamwambia Musa, waambie warudi nyuma mpaka katika hili jangwa. Nyuma yao kuna mji unaitwa kuna sehemu inaitwa Migdoli, na mbele ni bahari. Mbele hiyo Migdoli ni jangwa na mbele kuna bahari. Akasema mkifika hapo kaeni. Na Musa anafuata maelekezo. Manake Musa haendi kwa namna yake, ila Musa anamsikiliza Mungu. Unaweza ukawa kwenye familia ambayo hakuna mtu anayemjua Mungu kwenu kabisa, lakini wewe kila siku unaona malaika wanakuja kukusemesha. Hamnaga mtu yule mtokee kwa kitu. Haujawahi kuwa katika familia ya kilokole kabisa, lakini utashangaa kuna malaika anakuja na kufungulia Biblia, anakuelekeza namna kuomba. Kuna vitu mtu anaanza kuona kwenye ulimwengu wa roho wakati familia nzima hawaoni. Kuna tulivyokuwa watoto, kulikuwa kuna mwenzetu mtoto, yeye alikuwa anaona wachawi. Kwa hiyo mkiwa mnacheza asubuhi, anawaambia bibi yule mchawi, usiku nimemwona ametoka nyumba ile kaenda nyumba ile, aliponena akaniambia funga macho yako. Sasa tukiwa watoto hatujui kinachoendelea, lakini kuna watoto ambao wanazaliwa wanakuwa na uwezo wa kuona vitu vya rohoni ingawa ni watoto. Na mara nyingi hawa wakiweza kupata watu wazuri ndipo wanapokuja, kwa sababu macho yao ya rohoni yamefunguka, wanakuja baadaye kuwa ni mitume, manabii, wana uwezo wa kuona. Lakini shetani naye hupenda, akiona kama hauna maarifa, anayatumia macho yale yale kufanya katika upande wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu aliamua kumchagua Musa awe ana uwezo wa kuaccess vitu vya rohoni ili avirete mwilini, ili wana wa Israeli waweze kusogea. Na mstari wa 3 anasema, naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli. Angalia, Mungu anasema kwa sababu nimewarudisha, ninamwangalia Farao wa ndani sasa hivi, na yeye Farao hajui kama mimi ninamwangalia na ninaona kile ambacho kitakwenda kutokea kwa Farao. Anasema naye Farao atasema, sio sasa hivi. Sasa hivi hamjarudi, lakini mtakaporudi na kukaa, hivi ndivyo Farao atasema.
Ulimwengu wa roho ama mtu wa rohoni ana uwezo wa kuona vitu vya mbele akiwa sasa hivi. Mtu wa rohoni ana uwezo wa kuaccess miaka 100 nyuma kulikuwa kuna nini katika familia yetu, na ana uwezo wa kuona miaka 20 mbele nini kitatokea katika maisha yetu. Kwa hiyo mara nyingi yeye huwa mbele ya muda kuliko sisi wengine. Majira na nyakati yanapotokea tayari yeye alishafika na akaona. Ndio maana wenye roho ya kinabii wengine kwenye upande wa giza wasema kukuambia kesho nini kitatokea kwenye ofisi yako, wiki ijayo nini kinategemewa kutokea. Ni kwa sababu gani? Kabla wewe hujafika, mtu wa rohoni ameshafika. Mtu wa rohoni hana mipaka. Ana uwezo wa kwenda mbele miaka 1000 akarudi nyuma miaka 1000, akaona kila kitu. Na kwa sababu hiyo ni rohoni, Mungu naye yuko rohoni, wana access. Angalia Mungu anayomuona Farao. Farao angeambiwa Farao, siku 5 utasema haya maneno, angekataa. Lakini Mungu anasema, anamwambia Farao ndivyo atakavyosema. Wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Mungu anamuona Farao kile atakachokwenda kukifanya na kukisema akiwa sasa hivi. Mstari wa 4 anasema, nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Mstari wa 5, mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilotenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitumikie tena? Mstari wa 6, akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari yake yote. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa jeuri. Mungu amewarudisha wana wa Misri mpaka hiyo sehemu ambapo ni jangwa, afu Mungu akawaacha. Mungu alipoacha, Mungu anakwenda kwenye moyo wa Farao. Na kwa sababu Farao haoni kinachoendelea mwilini, yeye Farao anadhani mipango anayoipanga ni yeye amefanya. Farao anaanza kuambia, tuliwaruhusu vipi hawa wana wa Israeli wakaondoka? Hawa ni watumwa wetu. Watu wake wa karibu wanamshauri, anasema hapana. Mungu akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Kuna kitu kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho bila Farao kujua kwamba ni kitu kilichopangwa ili kuleta uharibifu kwenye maisha yake. Na hiko kitu hakipo katika mwili, ila kinaleta matokeo katika mwili, kuona ni yeye anapanga. Kumbe miaka nyuma ama siku nyuma, Mungu ameongea na Tali na Musa, anamwambia nitafanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Kwa hiyo Farao anachukua magari yake yote, anachukua hazina zote za nchi, anachukua maskari wote wa nchi, anachukua kila kitu ili kwenda kuwachukua watumwa ambao sio wa kwake. Watu wanajaribu kumshauri Farao, acha, usiende. Farao anasema haiwezekani, hawa watu walitoka kwa ujeuri, wanatudharau, lazima nikawarudishe tena. Lakini bila kujua, katika ulimwengu wa roho sio yeye. Katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ameshindwa kumuactivate mtu wake wa rohoni, kwa hiyo mtu wake wa rohoni hawezi kuwasiliana naye tena. Kinachofanyika, ulimwengu wa roho unaanza kuchukua charge ya kumfanya vile ambavyo anatakiwa ulimwengu wa roho unatakiwa kwenda. Laiti Musa angekuwa na Farao karibu, Musa angemwambia Farao, hicho unachotaka kwenda kukifanya kiache, kinakwenda kuangamiza maisha yako. Hayo magari unayochukua, hayo farasi unayochukua, hakuna kitu kitakachorudi, hata wewe hautarudi Farao. Usiende kuwafuata wana wa Israeli, waache waende, kwa sababu unapokwenda ni mtego, kuna kifo mbele yako. Lakini kwa sababu hakuwepo mtu wa rohoni, Farao akazani ni akili zake na uwezo wake. Ngoja nikwambie, ulimwengu wa roho unachokifanya kwetu sisi, unatuleteaga mawazo ambayo hayo mawazo yanakuwaga ni mazuri kabisa, na yakileta hayo mawazo ndani yetu yanatupa na mipango yote. Alafu wewe unasema nina wazo jipya, nina wazo zuri ambalo liko 1 2 3 4. Ikitokea ni kitu cha kimungu, manake mtu wa ndani Mungu anaongea na wewe. Lakini kama mtu wa ndani hana nguvu ya kujua na hilo jambo kwa mfano limetoka kwenye upande mwingine, maana yake shetani analeta mawazo ndani yako, na kwa sababu hujui ni shetani, utasema ni wewe. Utaanza kufanyia kazi yale mawazo, utaanza kufanyia kazi idea ambayo imekuja. Kama ni biashara utachukua mikopo utaweka, kama ni kazi nyingine yote ya uwekezaji utachukua fedha sehemu utaenda kuwekeza, ukijua ni mnachokifanya ni kitu sahihi. Kumbe kuna jambo ambalo limeshafanyika, unapelekeshwa kwenda kwenye mtego uweze kuzama. Farao asingeamini kwamba ni Mungu anamtengenezea njia aweze kuangamia. Angekataa kabisa. Akasema huyu sio Mungu. Mbona nimewaza tu na tumeshirikishana na wenzangu. Na nguvu za giza ama ulimwengu wa roho, kinachokifanya itakuletea na watu ambao watakuwa wanasupport kile kitu ambacho unataka kukifanya. Siku ambayo unazama hivi pap, umeweka mtaji, hela zote zimekwenda, umefirisika, ndipo unasema light, ningejua mbona fulani hakunishauri, mbona alinishauri vizuri. Na by the way, inaweza akamleta hata mchungaji akaliombea vizuri hilo jambo, and yet sio la kimungu. Farao kwa nini hakupigana nao wakati wakiwa Misri? Mbona sasa hivi anataka kuwafuata watu ambao wamerudi, walikuwa wameshaenda mbali, wamerudi tena? Kwa nini asingewaza akasema kuna kitu hakiko sawa? Kwa nini hawa watu wamerudi tena? Na kwa nini ninachukua kila kitu changu ninakwenda kukiwekeza kwenye hii vita, lakini ninaenda kupigana na watu ambao sio watu wa vitani, hawajui vita? Nini kinachonisababisha niende? Kumbe nyuma yake kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho bila yeye kukuwa na taarifa. Hiko kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Vitu vyetu vingi, hatima yetu wote imefungwa katika ulimwengu wa roho. Ukiwa na uwezo wa kuaccess katika ulimwengu wa roho, unaweza ukadetermine kabisa kitu ninachokifanya sasa hivi ni sahihi ama sio sahihi. Kazi ambayo nipo sasa hivi inanipelekea kwenye mafanikio au inanipelekea kwenye majuto. Mtu ambaye nipo naye kwenye uchumba ni mtu sahihi kuingia naye kwenye ndoa ama sio sahihi. Ila kushindwa kuwa na uwezo wa kutambua katika roho, ulimwengu eza wa giza unaweza ukaingia ukaanza kukusababishia uone ni sahihi unachokiwaza. Tuendelee. Nimesha mstari wa ngapi?
Wa 8.
Tuendelee mstari wa 8. Mstari wa 8 anasema, na Bwana akaufanya moyo wake wa Farao kuwa mgumu. Okay, mstari wa 9. Wamisri wakawafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao. Imagine kila alichokuwa nacho Farao akakipeleka kuwafuata wana wa Israeli, na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pihahirothi, kukabili Baal-Sefoni. Hata Farao alipokaribia na Waisraeli, wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Mungu hakuwaacha tu warudi, ila Mungu akawaonyesha ukubwa wa jeshi la Farao linalowafuata. Alafu Mungu anawaonyeshea, hasemi chochote. Mungu amekaa kimya. Anaonyeshea adui zao wanavyokuja, anaonyeshea magonjwa yanavyotakiwa kuyatafuna, anaonyeshea namna gani ambavyo wao ni wadhaifu mbele ya Farao. Alafu anachokifanya kwa Farao, Farao anazidishiwa ujasiri wa namna ya tofauti kwamba ninaenda kuwamaliza sasa. Ndio maana muda mwingine nawaambiaga watu, ukiona shida inakuzidi mpaka unasema sasa ninaenda kufa, ujue ndio ushindi wa Mungu unakaribia kwenye maisha yako. Mungu ni mbabe. Mungu Hutaka kukuonyesha we ni mdhaifu. Yaani kwa maana nyingine, mwili wako na nguvu zako za kibinadamu ni dhaifu, ila mtu wako wa ndani kwa sababu yuko sawa na Mungu ana nguvu, ila umuone. Na huwaonyesha maadui kwamba mtu wao wa nje ana nguvu, vitu vyao vina nguvu kuliko kitu kingine, na wanategemea hivyo vitu. Angalia, hatumuoni Farao akilia, tunamuona Farao akija na nguvu zote, ila tunaona watoto wa Mungu wanaomtegemea Mungu wanaanza kumlilia Mungu. Hatuoni watu ambao hawajaokoka wala hawamfahamu Mungu wakipata shida, wakihangaika na maisha, ila tunaona watoto wanaosema mimi ni mtoto wa Mungu, nimeokoka, ndiye pango la nyumba la mwezi unaokuja natakiwa aanze kukopa kwenye vikoba. Madeni ambayo anayo ni mengi. Amebadilisha namba za simu zote. Alikuwa na Airtel katoa kaeka Halotel. Baada ya kujua watu watano wanafahamu Halotel, wamepeana namba, ametoa, ana Zantel. Yote ni nini? Mambo na shida zimemjaa. Akiwaangalia kuna jeshi la Misri linakuja. Akiwaangalia watu wa duniani wanasema hawampendi Mungu wala hawaamini kwa Mungu, lakini maisha yao ni mazuri. Yeye anayempenda Mungu anatoka machozi. Hivi unadhani wana wa Israeli walikuwa kwenye hali gani wakiwa wanamwangalia Mungu? Angalia kinachofuata walichokuwa wanamwambia. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. The same walichokifanya wana Israeli ndio tunachosema sisi. Mtu umekaa kwenye ulokole kuanzia kuzaliwa kwako, haujawahi kuona faida ya ulokole. Unasema kama ni hivyo mimi naachana na ulokole. Kuna watu ambao sio walokole, maisha yao yanakimbia kuliko wewe mlokole. Unasema ni bora ningejua nisingekuwa mlokole, labda maisha yangu yangekuwa mazuri, labda ningepata mume kwa wakati, labda ningejenga nyumba kwa wakati, labda ningepata watoto kwa wakati, ningeenda kwa yule mganga angenipa watoto, ningefanya hiki, maisha yangu yangebadilika. Ni kwa sababu gani? Watu wa nje, watu wanaotegemea nguvu zao, wanaonyesha wana nguvu kuliko wewe. Wewe unayemtegemea Mungu, Farao anataka kukuonyesha Mungu wako sio kitu, ila Mungu wake ni kitu. Kuna ile moment siku uliyookoka ulikuwa unajisikia kama ni mtu una furaha sana. Mimi nakumbuka siku niliyookoka nilijiona kama kesho, yani mbinguni mimi nimekaa na Mungu huyo hapa. Kasema hata nikifa sasa hivi siendi motoni, ule moto wenye funza haunichomi. Nikadhani hiyo furaha itakuwepo maisha yote. Ilipoanza tu unaenda shuleni umepata 0 ya 100. Mwenzako anakuambia kibomu hiki tumia, unasema mimi nimeokoka situmii. Kuna maisha ukipita Farao wana nguvu jamani. Vile vitu vizuri ulivyokuwa unavitamani huwezi kuvipata, ila wao wanavipata kwa urahisi. Waambie bado nipo sehemu inaitwa Pi Hairothi. Mungu kuna namna ananitengeneza. Bado ninaona kuna bahari mbele, bado ninaona kuna Wamisri wanakuja, lakini Mungu kuna namna anaongea na mimi. Kuna lugha Mungu anaongea na sisi hata kama Mungu hasemi na sisi. Ujue Mungu kukukalia kimya huku ukiwa unaongea, ujue anaongea na wewe. Wana wa Israeli wanalia, alafu Mungu hata hawaangalii. Mungu ndiye anaongeza spidi ya farasi wa Farao kuweza kukaribia. Mungu ndiye anayemzidisha Farao hasira akukaribie ukiwa umesimama pale pale. Muda mwingine Mungu kuna namna anaongea na wewe. Wale wote waliokuwa unawasaidia na hawajaokoka wanakuzidi kwenye maisha, wanakimbia sana, alafu wewe ni mtakatifu unafanya vyote, umesimama pale pale. Usimlaumu Mungu, mwambie Mungu kuna kitu Mungu ananisemesha ambacho bado sikajijua. Kuna mtu wangu wa ndani bado nimeshindwa kuwasiliana naye, kumjua Mungu anaongea nini na huyu mtu wangu wa ndani. Wana wa Israeli kwa sababu ya kushindwa kwao kutambua, wanaanza kumlalamikia Musa.
Kwa nini umetutoa? Siku hiyo kuna makaburi. Ungetuache tuwe watumwa. Wote wanalia, wanamlalamikia Musa. Why Musa? Ni kwa sababu Musa kuna kitu cha tofauti anacho ambacho wengine hawana. Ngoja nikwambie, ukiona kila mtu anakuja kuomba msaada kwako, usilalamike, usiwafukuze. Kuna kitu cha tofauti Mungu anaongea na wewe kwamba unacho wao hawana. Uje kuonaga wewe unalala njaa, kuna mtu anakuja kukukopa hela. Akikuangalia na kuona wewe ni tajiri, lakini wewe mwenyewe unajijua kabisa hata nauli natamani ni kuombe sina. Kuna watu wanatamani tabia za watoto wako, lakini wewe ukiangalia watoto wako unasema mbona hawana hizo tabia? Unasema Mungu angenipa watoto kama wa kwako wanaompenda Mungu, wakati wa kila siku ukiwaambia tuombe hawaombi. Lakini wa kwako ni role model kwa wengine. Ni kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho wanakiona kwako na udhaifu huo huo ulio nao ambao wao hawana. Tuendelee mbele, kuna sehemu nataka tufike. Mstari wa 13. Angalia, watu wote wanalia. Wote. Biblia imesema Israeli yote mpaka Musa alikuwa analia. Na kadri walivyokuwa wanalia, Mungu hasemi kitu na wao. Mungu amekaa kimya. Ngoja nikwambie, Mungu kukusikia hashawishiwi na machozi yako. Mungu kukusikia hashawishiwi na kicheko chako. Mungu kukusikia anaangalia unajua nini katika hiko kitu unachokipitia. Yaani kumwactivate Mungu ni knowledge ya kimungu ambayo itakuwa ndani yako. Ngoja nikwambie, wote tunasema katika jina la Yesu, si ndio? Kwa nini mtu mwingine akisema kwa jina la Yesu mapepo yanatoka afu wewe hayatoki? Tulikuwa sehemu moja camp. Kwa hiyo tukaenda tukawa tunafanya huduma, alafu mapepo yakalipuka kaka Dennis. Yalivyolipuka mapepo katika kuombea, pepo moja likasema, we usiniguse, nitasema mambo yako ya jana usiku sasa hivi. Nikamwona yule dada kaangalia, kakimbia. Kaka mwingine akaja akachaniwa shati, akazidi kumwambia nakupelekea moto. Akamwambia moto gani? Lete na maji. Huwezi kunifanya chochote. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Na ukiyasikiliza unaweza ukaacha kufanya kazi ya Mungu kwa sababu umeapa masikio. Yanachokifanya ni kukuonyesha nguvu yako ya ndani ni ndogo. Kwa hiyo ukiyasikiliza kweli unaacha, unasema basi asiwe tabu. Mengine sitaki sharika wahudumu hapa wayajue, heshima yangu ikosekane. Lakini laiti ungejua wanachokifanya ni kukusababisha ujione mdhaifu, wao wajione wana nguvu. Swala sio wao kuongea, swala ni kuwa na knowledge, maarifa ya kimungu, namna gani ya kuweza kupambana na nguvu za giza. Mwingine akasema, ameniombea sana, nimechoka, naomba maji ya kunywa. Akamletea maji akanywa. Akasema, basi sasa hivi mkiniombea mnishike tu mkono, msinikishike kichwa, kichwa kinauma, kesho nitashindwa kwenda kazini. Na kweli wanasikiza, hawamuombei kichwani, wanamshika mkono. Lakini ni kwa sababu ya knowledge. Na kwa sababu hiyo mtu wako wa ndani anashindwa kuwa na mamlaka kuzishinda nguvu za giza. Sasa angalia kitu ambacho Musa alikifanya. Musa, kumbuka, naye alikuwa analia, akiwaona anasema Mungu wetu tunakufa, hawa watu watatuzidi. Lakini kuna muda ukafika Musa akasema no, maombi ninayoomba ya kulia haya hayawezi kumsababisha Mungu kufanya chochote. Ukijua namna ya Mungu anachotaka kuongea na wewe, kuna vita nyingine kwako inakuwa rahisi. Kuna vitu vingine kwako utavuka kwa spidi, alafu watu watashangaa umewezaje kuvuka wakati miaka yote ulikuwa unashindwa. Sasa ninakuonyesha kitu ambacho Musa aliweza kukifanya, wana wa Israeli walishindwa kukifanya. Na kwa sababu hiyo Musa alikifanya, alichange atmosphere nzima ya nchi yote ya Israeli. Na hiko kitu ndicho na wewe ukakiapply. Utakapokuwa unaomba au unafanya kwenye maisha yako, kikabadilishe kila tatizo ambalo limekuwa likizunguka kwenye maisha yako. Kila mazingira ambayo yalikuwa yanakukataa yakabadilishwe, kwa sababu kuna knowledge umeipata siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaingia namna ambavyo Musa alibadilisha wingu. Mstari wa 13. Musa akawaambia watu hawa, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena. Musa sio kwamba alienda akaomba kwa Mungu, Mungu niongee nini sasa, wa Misri wanakuja. Kumbuka Musa naye analia na wana wa Israeli, lakini kuna kipindi Musa akaona kulia kwetu hakusababishi Farao asije, kulia kwetu haisababishi farasi na watu wa vita wasitukaribie, kulia kwangu hakusababishi magonjwa kuondoka, kulia kwangu hakusababishi nguvu za giza ziniache, kulia kwangu hakusababishi kubadilika kwa kitu chochote kwenye maisha yangu. Ndiyo kwanza matatizo yanazidi kuwa mengi, matatizo yanazidi kuongezeka. Nimeachishwa kazi, mume naye anitaki, anataka niondoke. Wakwe ndo hawataki hata kuniona. Kanisani naambiwa mimi mchawi. Wa majirani wananiambia mimi kitu gani? Matatizo ndio yanazidi kuongezeka. Kadiri ambavyo unazidi kulia, kadiri ambavyo unasema labda Mungu ananisikia, ndio matatizo yanazidi kulia. Sikiza, ikafika muda Musa akasema Sio Mungu kusema na mimi sasa, ila ni mimi ni muactivate mtu wa ndani aweze kumsababisha Mungu kunisikia. Angalia, maneno aliyosema Musa sio ya Mungu, ni maneno yake. Biblia inasema Musa akawaambia watu, msiogope. Kuna ujasiri ukavaa ndani ya Musa. Kuna namna confidence ikaongezeka ndani ya Musa. Akasema no, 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 no. Ingawa Farao anakuja, ingawa shida zinatukabiri, ingawa mbele ninaona bahari, ingawa nyuma ninaliona jangwa, lakini kuna mtu wa ndani bado sijamsemesha. Hebu ngoja nimruhusu mtu wa ndani aongee, ambaye mtu wa ndani halii, mtu wa ndani akiona shida halalamiki, ila mtu wa ndani anamtegemea Mungu. Mtu wa ndani akaanza kuongea ndani ya Musa. Mtu wa ndani akasema, msiogope. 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 Ngoja nikwambie, huu ujasiri sio wa Musa wa mwilini. Ujasiri wa Musa wa mwilini anatoka machozi analia. Ila ujasiri wa mtu wa ndani akasema haiwezekani. Ingawa nimefeli jana, lakini nitasimama, mimi ni rais. Ingawa jana nilionekana ni mbaya, lakini leo mimi ni mshindi. Ingawa jana nilitukanwa, lakini leo nitakuwa na furaha. Ingawa jana nilirudishwa nyuma, leo sitarudi nyuma. Ingawa jana na juzi nimeanguka kwa kuanguka, lakini bado tumaini liko ndani yangu. Musa akamuactivate, akaruhusu mtu wa ndani aingie vitani na sio yeye kuingia vitani. Kwenye shida yoyote unayopitia, ukiona mambo yamekuwa magumu, usiende wewe. Acha roho yako iongee. Na ile kinachokuja kwenye roho yako kiseme. Kile kinachokuambia fanya ndani ya spirit yako kifanye. Kwa sababu the moment unafanya, Mungu anaanza kutega sikio. Mungu atege sikio na machozi yetu. Mungu anatega sikio na mtu mwenye uelewa nani anayeongea na Mungu. Angalia, Musa anaibadilisha vita. Musa anabadilisha mazingira. Anawaambia hao mnaowaona hamtawaona tena. Hao wanaowafuata hawatawafuata tena. Hao ambao mnadhani wanawapiga hawatawapiga tena. Angalieni mkono wa Bwana utakavyofanya kazi. Musa anabadilisha mazingira ya kujiona yeye anaweza, wao wanaweza, anajitoa, alafu anamwambia Mungu, hebu ingilia kati. Mungu muda wote wanalia, amekaa kimya. Na ngoja nikwambie, kama Musa asingefanya hivi, Israel, wale wa Misri wangewafuata na wangewapiga. Na kama kuwarudisha Misri wangewarudisha. Sio kwa sababu Mungu hawapendi, ila kuna mtu ameshindwa kuwasiliana rohoni na Mungu. Wengi tunashindwa kusogea, wengi tunashindwa kupata tunavyovipata, sio kwa sababu Mungu hajatupa. Kuna namna tumeshindwa kuwasiliana kiroho na Mungu, na Wamisri wanazidi kusogea. Acha kulalamika na kile unachokipitia. Acha kulalamika ya watu waliokuzunguka hawajakusaidia. Mruhusu Mungu afanye kitu ndani yako. Ukimpa nafasi Mungu, ukaikabidhi hiyo vita kwa Mungu, Mungu anaingilia kati. Anasema yes, mtoto wangu amejua namna ya kufanya. Mwachilie mtu wako wa ndani awe ana uwezo wa kuongea kitu cha kimungu, hata kama mazingira hayaruhusu, yeye anasema unaweza, mwambie sema. Mruhusu mtu wa ndani. Kuna dada kila harusi wakirusha taji lile nini, mnarusha gaua eh?
Analikamata anasema I receive, mpaka wakamchoka. Wakisema tu wale wanataka kupokea maua wanamwangalia yeye. Na yeye hata hana habari, anatoka. From nowhere. Miaka tu ikazidi. Wale walikuwa wanamwangalia ndio waliokuwa sasa mates wake wa kwenda kucheza kwenye harusi yake. Ni kwa sababu gani? Hakuangalia mazingira watu wanafanyaje, aliangalia ndani yake Mungu anaongea nini. Bibi yangu inaniambia mstari wa 13, mstari wa 14, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Kuna vita ambayo tunaingia tunapigana. Kuna vita ambayo shetani ametukandamiza nayo. Kuna namna ambavyo shetani anatuonyesha hatuna uwezo wala Mungu wetu hawezi kufanya chochote. Siku ya leo nipo hapa kukuambia, katika hiyo shida unayopitia, mwambie ewe shida, leo hii ni mwisho wako. Bwana atapigana na mimi. Sitakwenda peke yangu, ila Bwana atakwenda pamoja na mimi. Sikiza, hata kama mazingira hayaruhusu, hata kama situation haikuonyeshi hiyo vita unakwenda kushinda, tamka huo ujasiri. Kuna namna ya kuiactivate mbingu iweze kusababisha kufanya hata kama haitaki kufanya. Hakuna sehemu Mungu huwapa. Mungu anatusikiliza watoto wake kuliko kitu kingine, kwa sababu sisi ni watawala hapa duniani, tunamwakilisha yeye. Hakuna mtawala ambaye akipiga simu kwenye nchi yake anahitaji msaada, rais hatapokea hiyo simu. Mtoto wako ukimpeleka shule ana jina lako, si ndio? Akifukuzwa ada huwezi kukaa nyumbani ukatulia. Utatafuta hela popote mtoto wako asirudishwe nyumbani, si ndio? Ukisikia mtoto wako anaumwa, uko radhi uache kazi, lakini umfuate mtoto wako umpeleke hospitali. Kama watu wa duniani wanaweza wakafanya hivyo, Mungu aliyekuumba kwa mfano na sura yake akakupa utawale, atakukalia kimya wewe ukimsemesha? Haiwezekani. Mungu wangu mimi hunisikiliza. Mungu wangu mimi hunisikiliza. Mungu wangu mimi hunijibu pale ninapohitaji. Mungu wangu mimi hunitembelea pale ninapohitaji. Mungu anitembelee. Kikubwa ni knowledge kiasi gani unayo ya kumsababisha Mungu wako aweze kukusikia. Angalia mstari unaofuata. Angalia, muda wote Musa analia, Mungu amekaa kimya. Musa alivyobadilisha aina ya maombi, Mungu akaanza kuongea. Mstari wa 15. Bwana akamwambia Musa. Kwa hiyo muda wote Musa analia, Mungu hataki kuongea na Musa. Mungu hawi activated na machozi ya Musa. Mungu hakimbilii kwenye machozi ya Musa na wana Israeli. Anasema kama hamjui siri, mtaendelea kuteseka na Misri watazidi kuja mpaka watakakaribia. Anamwambia Bwana Mungu akamwambia, mbona unalia na mimi? Machozi hayakusaidii Musa. Kulia hakukusaidii ndugu yangu. Kwa nini unalia? Alafu anamwambia, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Yes, kuna bahari, lakini waambie wana wa Israeli waendelee wapi? Mbele. Najua kuna shida, lakini namwambie, mwambie mtoto wangu jioni ya leo aendelee mbele. Ninajua amekataliwa, lakini mwambie aendelee mbele. Ninajua kweli hana mke, hana mtoto, hana chochote, lakini mwambie aendelee mbele. Mungu yuko anakuambia jioni ya leo, katika kile unachokipitia usimuache. Endelea kushikilia, songa mbele. Kuna bahari ya Shamu, yes, huwezi kuvuka, lakini wewe songa mbele. Kuna muujiza Mungu anataka kukufanyia kwa sababu tu umeweza kuactivate kitu chako cha kindani cha kimungu, na Mungu yuko proud na wewe. Kile kitu ambacho wengine wanashindwa, ndipo Mungu anakuambia ingia hapo. Wakati wengine wanafunga hiyo biashara, Mungu anakuambia usifunge, ongeza mtaji, kakope, nenda kakope, weka. Mazingira yasisababishe ukajiona mdhaifu, ila msikilize Mungu anaongea nini ndani yako. Katika kipindi Musa alipata shida ni hichi. Unatuacha tusifuate njia, twende baharini tukazame. Musa, tukazame. Twendeni tukazame. Sikiza nikwambie, Mungu akikwambia nenda kazame, nenda kazame. I'm telling you, Mungu akikwambia huyu bwana hata kama ni mlevi anafanya hivi, lakini Mungu amekwambia mume wako awe mume wako. Kuna favor ya kimungu ipo. Na Mungu akikwambia huyu sio mume wako, ana magari handsome, kanyua kaweka wevu mzuri, ananukia. Mungu akisema huyu sio wako, ndugu yangu muache.
Hiyo bahari itafanya nini? Itakumeza. Utasonga mbele, mguu utaingia wa kwanza, wa pili, maji yamefika kiunoni, kichwani. Mungu ninazama. Anakuambia unazama kweli? Kwa sababu Mungu hakuwa pamoja na wewe. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Ni kweli ninaiona bahari, lakini waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Ni kweli wanapoona hamna njia, lakini katika huo ukuta waambie waende. Kwa sababu kuna kitu nataka kukifanya, sio kwa sababu Israeli wameomba, ni kwa sababu ya mtu mmoja amejua nafasi yake katika ulimwengu wa roho, amesimama. Ngoja nikwambie, familia yako inaishi kwa sababu wewe kuna kitu unakijua cha kiroho kuhusu familia yako. Kuna marafiki zako uhai wao ni kwa sababu wewe umeokoka. Ofisi yako inawezekana inafanikiwa, hawajui, ni kwa sababu wewe Mungu kuna kitu anataka kukifanya katika hiyo ofisi. Na ngoja nikwambie, kulikuwa kuna wazee na watu wakubwa kuliko Musa, lakini Musa, Mungu aliamua kumchagua Musa kwa sababu Musa alijenga mahusiano na Mungu. Jioni ya leo Mungu anachokitamani zaidi ni wewe kuendelea kuongeza mahusiano na yeye, ili palipokuwa na ukuta wengine waone ukuta, lakini wewe uione Kanaani katikati ya ukuta. Kuna muda unasoma Biblia mpaka unasisimuka. Nilitegemea Mungu amwambie Musa, sikiza nikwambie, unaliona kule mlipotokea, pita huko. Mungu hataki hiyo njia. Mungu anataka waende baharini. Mungu anataka waende baharini. Mungu anataka uende katika hiyo shida. Mungu anataka upite katika hiyo hiyo shida. Mungu anataka usogee katika hiyo shida. Mungu anajua kuna Wamisri wanakuja na mbele kuna bahari, lakini Mungu anakuambia just push it, push it, push it, push it. Kuna siku niliingia leba. Nilivyoingia leba nikataka kukimbia kwa sababu niliona hali ya mke wangu inakuwa mbaya. Nikasema atakufa. Alafu daktari akaenda akamkamata, akamwambia push it, push it. Now it's coming, push it. Mimi nikaogopa. Nikasema mbona nataka kumuua mke wangu? And then within 2 or 3 minutes nikamwona kabebi kanakuja kenye furaha, na mimi nikaenda sema wow, glory to God. Ngoja nikwambie, pale ambapo unaona ndio shida, pale ambapo unaona ndio uwezi kabisa, Mungu anakuambia just push it. Push it kidogo. Just push it. Kuna furaha inayokuja katika hayo mazingira. Kuna furaha inayokuja katika hayo mazingira. Kuna huzuni ambayo inaondoka katika hiyo shida. Mungu anataka kujichukulia utukufu katika hilo unalopitia. Katika hilo ambalo wengine wanaona ni ugumu, ni bahari, Mungu anataka nyayo zako zisimame katika hiyo bahari. Wakati wengine wakiweka mguu wanazama, Mungu anasema mguu wako hautazama. Utashangaa kitu unachoenda kukifanya. Mungu hakuambia nini anataka kukifanya, lakini katika upande wa kimungu Mungu ameshaigawa bahari. Anataka imani yao iweze kufika katika yale maji. Kuna bahari ambayo Mungu ameshaigawa katika ulimwengu wa roho, anataka manifestation katika ulimwengu wa mwili. Anataka imani yako iweze kujengeka. Usione bahari, usimuone Farao, usione vita, uone utukufu wa Mungu ndani yako. Musa akaangalia. Musa kuangalia watu wanasemaje. Musa akaisikiliza sauti ya Mungu. Hata kama wengine wote wanamwambia Musa hatuendi, Musa akasema mimi nitaenda peke yangu. Labda na watoto wangu wataenda na mimi, labda marafiki zangu wataenda na mimi, wale walio tayari kwenda na mimi tutaenda kwenye bahari. Muda mwingine usitake sympathy ya wanadamu. Wanaweza kuambia huyo baba ni mbaya na kudunda, huyo baba. Kama Mungu amesema tulia, tulia. I can advise you, hata kama unalipwa shilingi 10 kwenye hiyo ofisi, lakini Mungu akikwambia tulia, tulia, usiondoke. Hata kama mazingira yanakataa namna gani, lakini Mungu amekwambia kaa hapo, kaa hapo. Kwa sababu palipokuwa hakujulikani, Mungu kuna kitu anakirudisha. Alafu angalia mstari wa 16. Mungu alipomwambia nenda, songa mbele, Mungu akaangalia ni kitu gani kingine anachoweza kukifanya. Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi? Mungu amemwangalia Musa hana chochote.
Hana chochote, alichokuwa nacho ni fimbo tu ndio aliyokuwa nayo. Rata ya mando. Mungu anaangalia kwako una kitu gani ambacho anaweza kafanya muujiza. Akikuangalia una mtaji wa shilingi 1000 tu wa kununua nyanya 5 ukaziweka kwako pale mbele uweze kuuza. Mungu anakuuliza, okay, I want to do something miracle in your life. Kuna kitu nataka kukifanya kwenye maisha yako. What do you have? Nini unacho ili kupitia iko kidogo niweze kuleta utukufu wangu kwenye iko kidogo? Sikiza nikwambie, chochote unachokifanya hata kama hakina maana kwa watu, lakini unaamini ni Mungu amekupa, wekeza nguvu yako katika iko kitu. Kwa sababu bahari haiwezi kupasuka mpaka kile ulichokuwa nacho kimewekwa kwenye bahari. Chochote ambacho kinaonekana kwako ni kidogo, Mungu kwenye ulimwengu wa roho hakioni kidogo. Mungu anakiona ni kitu kikubwa. Sikiza, Musa aliona ni fimbo, lakini Mungu hakuiona fimbo. Mungu aliona ni daraja la wana wa Israeli kupita. Wewe unaweza ukakiona ni kidogo ukakidharau, lakini light Mungu akakufungulia macho, sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa ambacho kinabadilisha destiny yako. Kuna nabii mmoja, wakaja majeshi. Walivyokuja majeshi, msaidizi wake akamwambia, baba, tumezungukwa na majeshi pote, wao wako wawili tu. Afu akamwambia, sikiza Gehazi, ngoja niombe. Mungu, naomba mfungue macho. Hebu mfungue macho aone kile ambacho kiko upande wetu. Alipoona akafunguliwa, akaona kuna malaika, majeshi yamejaa, hayaonekani kwa damu na nyama, lakini katika ulimwengu wa roho yamewazunguka kila sehemu kuweza kupigana kwa ajili yao, ingawa wako wawili na majeshi yamekuja zaidi ya watu 100. Ngoja nikwambie, kile kidogo unachokiona kwenye ulimwengu wa roho sio kidogo, kwa sababu sio wewe. Kuna malaika wapo kwa ajili ya kusababisha hiko kidogo kiwe kikubwa. Uaminifu wako unaoona ni mdogo sana, kwenye ulimwengu wa roho ni kitu kikubwa sana mbele za Mungu. Mungu kupitia hiko kidogo ulichokuwa nacho, Mungu anataka kufanya miujiza wake kwenye hiko kidogo. Jioni ya leo niko kukwambia usiache kufanya kile kitu ambacho Mungu amekuahidia kufanya. Usiache kufanya kwa sababu watu wamesema hakitatoa matokeo. Usiache kufanya kwa sababu watu wamesema wewe ni failure. Fanya kwa sababu unaamini kuna muda na wakati Mungu atahitaji kupasua bahari kupitia hiki nilichokuwa nacho. Mungu akamwambia Musa, nyosha fimbo. Musa akanyosha fimbo. Afu bahari ikagawanyika. Bahari ikagawanyika. Bahari ikatengeneza ukuta wa maji. Ukuta wa maji. Ukuta wa maji. Yale maji yaliyotaka kuwazamisha wazame wafe, sasa hivi yamemjengea ukuta. Ndio anamwambia Musa, tunanyenyekea mbele zako. Musa, tunakusapoti wewe. Sikiliza, wale waliokukataa, wale waliokuambia ufai, ndio watakaosimama kukutetea kusema huyu anafaa kuwa bosi wetu, huyu anafaa kuwa kiongozi wetu, huyu anafaa kutusimamia. Wale wale waliotaka kukuangamiza ndio leo watasema CV yake iko wapi huyu? Leta tuipeleke kwa HR. CV yake iko wapi? Tuipeleke kwenye hii kampuni. CV yake iko wapi? Wale wale waliokuwa wanakutukana ndio hao watasimama kukuwekea ukuta. Sio kitu kingine, ni kwa sababu muda wako wa kuvuka kwenda Kanaani umefika. Muda wako wa kuvuka kwenda Kanaani umefika. Na sio kwa sababu hiyo tu, ni kwa sababu umeacha kulia, sasa hivi unamsemesha Mungu. Mungu pasua bahari, anapasua. Umeacha kulia, unajua namna ya kuongea na Mungu. Mungu hasikii kilio chako, ila Mungu anaangalia unajua nini kuhusu Kanaani. Ukiniona ninalia, sio kwa sababu namlilia Mungu, ninalia kwa sababu ya furaha ya Mungu ndani yangu. Nikiangalia wema wa Mungu aliyoutenda kwenye maisha yangu, machozi yananitoka. Nikiangalia wenzangu niliowazika wa umri wangu, machozi yananitoka. Nikiangalia maisha ninayoishi, hata kama sio makubwa, lakini Mungu amenipa hii pumzi, ninalia machozi kwa sababu ya Mungu. Nikiangalia tabia nilizokuwa nazo na Mungu amesababisha kuziacha hizo tabia, sioni wema wengine, ninatoka machozi ya furaha. Sitoki machozi kwa sababu namlalamikia Mungu nimelala njaa. Ninatoka machozi ya furaha kwa sababu nikiufikiria wema wa Mungu ndani yangu, machozi yanabubujika. Machozi yanabubujika. Lakini siendi mbele za Mungu nikiwa ninalia kwa sababu Mungu anipe gari, sina gari miaka 10. No, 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 no. Aidha Mungu atanipa gari leo, hanipi gari leo, wema wake kwangu haubadilishi maisha yangu.
Akatengeneza ukuta. Ukuta uliotengeneza maji yanazuia maji mengine yasije akamgusa Musa. Wale wale waliokuwa maadui zako ndipo watakapowaambia wengine, we usimguse huyu, ukimgusa huyu tutadili na wewe. Ukimgusa Godfrey, sio Godfrey atadili na wewe, ila sisi tutadili na wewe. Ukimgusa Beatrice, sio Beatrice atadili na wewe, ila sisi tutadili na wewe. Kwa sababu gani? Mungu anainua hao hao waliokukataa kukukingia kifua. Waliokupeleka jela ndio wanakupeleka kwa mfalme. Waliokufukuza kazi ndio wanakutafuta CV yako sasa wakurudishe kazini. Waliofilisi mtaji wako ndio wanaotafuta kukulipa madeni yako. Ni kwa sababu gani? Mungu anataka uvuke hiyo bahari kwa ushindi. Aya. Kwa jina la Yesu jioni ya leo, nyayo zako zikakanyage hiyo bahari. Nyayo zako zikakanyage hiyo bahari. Hata kama imeziba kiasi gani, nyayo zako zikakanyage hiyo bahari. Hata kama magonjwa yamekaa kiasi gani, nyayo zako zikakanyage hiyo bahari. Ule muujiza ambao Mungu ameupanga ukatokee jioni ya leo. Sio kwa sababu umelia, ni kwa sababu umetambua nguvu iliyokuwa ndani yako. Umemtambua mtu aliyoko ndani yako ana nguvu kuliko matatizo yako. Mungu akakuonyeshe sehemu ya kupita. Mungu akakuonyeshe pale unapotakiwa kukanyaga. Mungu akakuwekea watu watakaosimama kwa ajili yako. Mungu akaweke watetezi katika maisha yako. Mungu akasimamishe watu watakaosema vizuri kuliko jina lako. Ayatara. Biblia yangu inaniambia ikafika asubuhi, alafu Biblia inaniambia Mungu akaja katika zamu yake asubuhi, akalichungulia jeshi la Wamisri. Kumbe Mungu ana zamu. Kuna zamu za usiku alitembea na sisi, lakini kuna zamu ya asubuhi anawaangalia adui zetu. Ayayayayayayaya. Kumbe Mungu ana zamu. Ana zamu ya kuangalia watoto wake na kuwasababisha wavuke, alafu ana zamu ya kuangalia watesi wetu wapi wamefikia. Biblia yangu inaniambia ikafika asubuhi, Mungu katika zamu yake akalichungulia jeshi la Wamisri, akawaona na wenyewe wanafuata njia ambayo Mungu amefungua. Waliona tumefungua biashara, wakasema tutafilisika. Walipoona ile biashara inasogea, na wao wakaja kufungua biashara kama ya kwetu. Hawajui siri ya biashara yetu kuna fimbo. Na wao wakaingiza nyayo zao. Wanashindwa kujue biashara yangu ni fimbo Mungu alinielekeza, na wao wakafungua biashara kama ya kwangu. Hawana neno la Mungu, ila wananifuata kwenye biashara yangu. Ngoja nikwambie, waache wakuige kile unachofanya, lakini wewe utafika, Mungu atawachungulia katika zamu yake. Watasema Dennis anauza viwanja, na wao wanataka kuuza viwanja. Hawajui zamu ya usiku Mungu alimsemesha. Mungu atakuja asubuhi, hamwangalii Dennis, anawaangalia wao. Hey! Wanashindwa kujua waliomwekea Musa ukuta ni wale waliompinga Musa. Alafu wewe unataka kwenda kumpiga Musa, unadhani watafanya nini? Watasimama against you. Mungu aliwaangalia akacheka. Mungu akawacheka, akawaangalia akawacheka, akawaambia you don't know the revelation. Aya, mnafuata muujiza, hamfuati nini nilifanya nyuma ya muujiza. Kuna kitu Musa alifanya, mimi nikashuka nikapasua bahari. Kuna siku Musa aliacha kulia, Musa akanisemesha, nikashuka na nguvu zangu. Nyinyi mnataka kutembea katika nguvu za Musa na kwenda kumharibu. Mimi Mungu nitawaharibu nyinyi na sitamharibu Musa. Every evil spirit inayosimama against you, Mungu akaipige. Every spirit inayosimama kukurudisha nyuma, inayosimama kukurudisha nyuma, Mungu akapigane nayo. Kila adui anayesababisha usiweze kufika Kanani yako, Mungu akamchungulie katika zamu yake. Hatusemi Mungu akawafanye nini, ila Mungu akashughulike nao.
Achana na mtu wa rohoni. Achana na mtu wa rohoni. Acha wakucheke kwa sababu wao wako mwilini. Lakini ni muda tu. Ni muda tu dadangu. Usikate tamaa. Endelea kuvumilia. Ni muda tu. Ni muda tu. Ni muda tu. Ni muda tu Mungu anauangalia. Anaiangalia imani yako mama yangu. Ni muda tu mama. Ni muda tu utacheka. Ni muda tu utacheka. Kwa sababu Mungu anaangalia mtu wako wa ndani anasema nini. Amekuona unatakiwa kuvuka. Rapashataka. Rimasheterebaya. Help me. Help me, Holy Spirit. Help me, help me, help me. Wakamsogelea Musa. Wakamsogelea Musa. Na wao wakaweka nyayo zao. Musa hakudili nao. Musa hakugeuka akawatukana. Musa hakugeuka akawafukuza. Musa aliwaacha waje. Sikiliza nikwambie, Mungu akiingilia kwenye vita yako, usigeuke tena kupigana nao. Mwache Mungu akupiganie. Mungu akiingia kwenye kukupambania kwenye afya, usianze kuchukua kanga ya maneno ukaanza kuambia. Hapana, achana nao. Usipoteze muda na wao. Mungu atashughulika nao. Kwa sababu Mungu sasa hivi anawaangalia wao wasikusogelee. Wewe waache. Wewe focus na Mungu. Waache wasogee, usiwaangalie. Watakutupia maneno, watakutukana, usiwaangalie. Wewe focus na Kanaani yako. Wewe waache. Waache, Mungu atashughulika nao. Muda mwingine shetani anatuondoa kwenye destiny ya Mungu, kwenye njia ya Mungu, kwa kuleta watu ambao wanatutukana, wanatusemea mabaya, wanatutupia vitu vya ajabu, na sisi tunapambana nao. Achana kupambana nayo. Wewe focus. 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 Kwa sababu aliyepasua bahari sio wao, aliyepasua bahari ni Mungu. Focus na Mungu, achana nao. Wakati sisi tuna focus na Mungu, Mungu hufocus na mambo yetu. Hey. Wakati Musa ameenda kumsemesha Mungu, Mungu akaanza kumwangalia Musa kwenye mambo yake. Mungu ataanza kukuangalia wewe na kukulinda wewe. Wewe achana na watu, achana na vitu, achana na tabia yako kusema lakini mimi ni mlevi, lakini mimi sijui nini, sitaweza kumtumikia Mungu. Achana na tabia hiyo. Wewe focus na Mungu, mwambie Mungu nataka nikutumikie, deal na hiki kitu. Mungu nataka nimsaidie yule mtu, deal na uchumi wangu. Mungu nataka nifanye hiki, deal na hiki. Mungu atadili na hivyo vitu. Wewe focus. Focus. Ikafika muda. Ikafika muda Mungu akawaacha na wenyewe waingie. Akawaacha na wenyewe waanze. Wakaingia. Afu Mungu akaangalia kuna aliyebakia, akaona hakuna aliyebakia, wote wameingia mpaka mfalme ameingia. Akasema waache wasogee na wao. Alafu akawaonyesha, mnaona wale? Alafu akawaonyesha kama wana speed ya kuwakimbilia. Mungu akahakikisha wamesogea wote. Okay. Ngoja na wenyewe waingie. Mungu anawaacha na wenyewe waje. Una mwanaume umemwombea miaka na miaka na wenyewe wanamsogelea. Mungu anambia waache wamsogelee. Hawajui ulipiga magoti kumuomba Mungu miaka 10 akupe ndoa. Wao wameona tu mwanaume anaanza kupendeza na wao wanasogea. Waambie sogeni. Mungu atawaacha. Sogea. Sogea. Waache wasogee. Mungu Mungu akajua ni wafanye nini wasiwafikie, ingawa nao wako katika bahari, tena wako nchi kavu. Bibi yangu inaniambia Mungu akaondoa magurudumu yao. Alikuwa anajua wanategemea farasi, wanategemea vitu vya kivita. Mungu akaondoa yale magurudumu. Kwenye damu na nyama magurudumu hayakupata pancha, yalikuwa yapo, lakini rohoni Mungu alishayachomoa. Wao wanadhani kuna magurudumu, lakini kiuhalisia hakuna magurudumu. Mungu ameshayachomoa. Aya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 .
Ninamuona mtu ambaye wanashindana na wewe. Mungu anakuambia just keep pushing. Mungu anachokifanya, anaondoa magurudumu yao, anaondoa utayari wao, anaondoa spidi zao, anaondoa nguvu zao, anawaondolea kila kitu kwa ajili ya wewe uweze kuvuka. Wao wana mitaji, wao wana connection, wewe una Mungu. Wao wana sponsors, wao wana kila kitu, lakini wewe una Mungu anayeona rohoni. Una Mungu anayeona rohoni. Wana wa Israeli walikuwa wanatembea taratibu. Wana wa Farao walikuwa wanakuja kwa kasi. Wanashindwa kuelewa ile kasi, wanazunguka hapo hapo. Wanakimbia lakini wanakimbia wako hapo, wanakimbia lakini hawafiki. Mungu atawaacha katika hiko kidogo, Mungu anakimultiply. Wale wanasema tutamzidi sasa hivi. Sisi tunaenda China, tunaenda Uturuki, wewe unaenda Ilala. Mungu anasema katika hiko kidogo, Mungu anasema nitakiongeza, ila hawatakufikia. Mpendwa, jicho la rohoni lifunguke katika jina la Yesu. Macho yako ya rohoni yatiwe mwanga katika jina la Yesu. Moyo wako utiwe nuru katika jina la Yesu. Umuone Mungu kwa namna ya tofauti. Usimuone Mungu kwa mazoea. Kuna muda mistake ilifanyika kwa wana wa Israeli na wenyewe hawakumsemesha Mungu. Mungu akawacha watembee miaka 40 wanazunguka sehemu moja. Kama ameweza kufanya kwa watoto wake, how come kutokufanya kwa adui zako? Atawaacha wazunguke, hawakufikii. Wanazunguka, hawakufikii. Wanajaribu kufanya kila njia, hawakufikii. Wanajaribu kukimbia, lakini hawakukamati. Ni kwa sababu Mungu ameruhusu divining speed kwenye maisha yako. Na Mungu amewaondolea speed kwenye maisha yao. Hakuna nguvu ya giza katika huu ufahamu itaweza kukuhimili tena. Ile nguvu iliyokuwa inakurudisha nyuma, kwa jina la Yesu itakuachia. Wamisri watakuona lakini hawatakufikia. Wamisri watatamani sana kukuua lakini hawataweza kukuua. Wamisri watatamani sana kukurudisha Misri kwenye utumwa lakini hawataweza. Watatamani sana wewe uendelee kuwa chini, lakini watakuona kila siku unapanda ngazi. Unapanda ngazi. Unapanda ngazi. Watatamani waone watoto wako wakiwa omba omba, lakini wanashangaa watoto wako kila siku wanapata promotion. Ni kwa sababu gani? Kuna namna umemruhusu mtu wako wa ndani aseme na Mungu wake. Baba, watoto wako hawa. Baba, watoto wako hawa, wafungue mioyo yao, wafungue roho zao, wakaone ukuu ambao Mungu hajawahi kuuona, wakaone matendo ambayo Mungu hawajawahi kuyaona. Wasiangalie shida wanazopitia, wasiangalie manyanyaso wanayopitia, ila Mungu waone kuna neema mbele yao, waone kuna bahari na kwenda kufunguka katika maisha yao. Wale ambao Mungu hawajapata watoto, matumbo yao yakapata watoto. Wale Mungu ambao afya ni tatizo kwao, Baba, wasifocus kwenye hiyo afya, wafocus kwamba kuna Mungu wa kurejesha afya zao tena. Mungu, inua imani zao ndani yao, inua imani zao ndani yao. Ule mfano na sura yako uliowaumba nayo ikatokee na kudhihirika kwenye maisha yao. Ewe, wale maadui wanaowafuatilia kuweza kuwasababisha warudi nyuma, wakate tamaa, waone kwamba kuokoka hakuna faida. Mungu, waweke mbali na watoto wako. Asiwepo nyangumi, asiwepo samaki yoyote kuwameza. Baba, wakafike kwa ushindi kwenye hatima yao, wakafike kwa ushindi kule ulipowawekea, wakapate kula maziwa na asali. Baba, wasisikie tu kuna maziwa na asali lakini wakashindwa kufika, lakini Mungu wasikie kuna maziwa na asali, na Baba ukawawezeshe kufika. Baba, miguu yao ikawe tayari katika kuanza kufanya kile ulichowaumbia. Miguu yao iwe tayari kukimbia kama kurungu. Wasidondoke katika miamba, wasidondoke katika matatizo, wasikate tamaa katika shida yoyote. Baba, wakauone mkono wako katikati ya bahari. Kila Farao anayewanyemelea, Baba, ukadili na huyo Farao, ukadili na huyo Farao, ukadili na huyo Farao, huyo moyo wake ulioweka mgumu, Baba, kwa wakati wako ukamuondoe, ukamuondoe kila nguvu ya giza iliyoweka makao ndani yake, ikapate kwenda kuachia, ikapate kwenda kuachia kila Farao aliyekaa, kila Farao aliyekaa, kila Farao aliyekaa, kila Farao anayemzuia, kila Farao anayemrudisha nyuma katika huu uwepo, katika huu uwepo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, akamwachie, akamwachie, akamwachie. Baba, kwa zamu yako usiku, kama ulivyofanya kwa kina Musa, kwa zamu yako usiku ulihakikisha wamevuka. Baba, usiku wa leo zamu yako juu yao ikaendane na wewe, ukawatembelee usiku wa leo katika ndoto, ukawatembelee usiku wa leo katika maono, ukawatembelee usiku wa leo katika kulala kwao. Mungu, ukaseme nao, ukawaonyeshe njia sahihi wanayotakiwa kupita. Baba, ikifika asubuhi, ukadili, ukadili, ukadili na kila adui wao, kila nguvu ya yote inayowarudisha nyuma. Mungu, kwa zamu yako ukasimame nao. Kila majibu ambayo wanatakiwa kuyapata watoto wako jioni ya leo wakayapate, kwa sababu Baba umeruhusu mtu wao, the spiritual man, the spiritual man inside awe activated. Nina activate huyo mtu wao wa ndani sasa. Nina activate huyo mtu wao ndani sasa. Nina activate huyo mtu wa ndani sasa. Huyo mtu wa ndani, huyo mtu wa ndani sasa ainuke, sasa ainuke, sasa ainuke, aweze kusikia hiyo sauti, aweze kuomba. Huyo mtu wa ndani, huyo mtu wa ndani. Roho Mtakatifu, mkono wangu niliponyosha ni mkono juu ya vichwa vyao. Roho wako Mtakatifu akashuke. Roho wako Mtakatifu akashuke juu yao. Roho wako Mtakatifu akawafundishe. Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nao, wakatambue namna ya kusema na Mungu wao. Wasione Mungu wao amelala au amekaa kimya, lakini wakatambue kwamba kuna namna ya kumsemesha Mungu wetu. Na Mungu, jioni ya leo kama mtumishi wako ninasimama katika hii madhabahu, I activate every spiritual man inside of your children right now, right now. Kila mtu wa ndani wa kiroho amke ndani yao, wakatambue nguvu ambayo Mungu umeweka ndani yao, wakatambue nguvu ambayo Mungu umeweka ndani yao. Ninawafunika kwa wingu lako katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, naomba na kushukuru.